الله أستغفر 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 الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على يا محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد ya Rabbi صل عليه وسلم. Sasa ndugu zangu, sasa kila mmoja ajieleze sasa, tutie nia, kwa sababu dua ni wewe. Unataka Mwenyezi Mungu akufanyie nini sasa katika hii dua, katika ijtimai ya hapa Kidoti mwaka huu na katika markazi hii na msikiti huu huko ulikotoka, tia manuizi yako, na kisha usisahau pia kuwaombea ruhuma wazazi wako kama wametangulia, baba yako, mama yako, nani, kaka yako, shangazi yako, mjomba wako, usisahau. Na pia katika dua yetu tusisahau kabisa kuiombea nchi yetu ya Zanzibar, kheri zake, amani yake, na kisha kumwombea rais wetu mpendwa wa serikali hii ya mapinduzi Zanzibar, mzee nani, rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tumwombee dua yeye pamoja na kabineti yake. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amhifadhi, amlinde na shari mbalimbali za kibinadamu na zote. Na kisha tumwombee dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Doktora Samia Suluhu Hassani, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na pia nchi yetu iwe na amani. Na hata ndugu zetu kutoka Kenya pia na wao mnanuia pia nchi ya Kenya, Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale Kenya wakipata shida na sisi tumepata shida. Mwenyezi Mungu pia nchi ya Kenya aipe amani, aipe neema, aifungulie milango ya riziki na nini na misukosuko, na viongozi wake Mwenyezi Mungu awabariki, awape afya njema na awape busara ya kuweza kuiongoza nchi ile, na sisi nchi tutapata amani tele. Kila mmoja afanye namna hiyo inshallah. Dakika mbili, tafadhali. Allahumma ya Hanan ya Manan ya Badi ya ilaha illa la ilaha. Sema shida zako zote, lakini usinuie kuua mtu. Alikatazwa Mtume dua ya kuombea watu kufa.
Hiyo ni sadaka ya
Haya, huyu bwana ameleta shilingi 10,000 hapa, sadaka ya dua. Ameleta sadaka ya dua, basi Mwenyezi Mungu akubariki khairi na wewe. Na ni muhimu. Na dua ndio watu wanafeli kwenye dua kwa sababu gani? Huwa hawatoi sadaka, fanya nini kama Ibrahim alivyofanya. Allahumma ya Hanan ya Latif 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 Ya Latif, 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 ya Latif. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanir rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwal azizul hakim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Haya, sasa tunanuia kwa mara ya mwisho, na pia tusimsahau pia kumwombea Kheri na dua, Mungu amnyanyue. Yani mwenyeji wetu amekuwa na sisi hapa, sio rahisi ndugu zanguni. Kiongozi wa serikali analala na nyinyi usiku na mchana, anajua shida zenu. Mkuu wa wilaya hii kwa hakika anastahili sifa, mpaka sasa tuko naye yeye. Wakienda huku wanauliza maamiri, mnasemaje? Kuna nini? Kuna jambo gani? Naona bwana DC Mheshimiwa Othman, basi na yeye pia tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amnyanyue inshallah. Baada ya ijtimai hii Mwenyezi Mungu atamweka makamu mengine makubwa inshallah. Semeni amina. Haya, bismillah, dakika mbili tunuie tena, tunuie tena. Rahman ya Manan ya Badi samawati ya dhal jalali wal ikram ya ilaha illa ilaha kulli shay ilaha la ilaha illa anta la ilaha. Na pia ndugu zanguni, mwaombee dua maamiri zetu ambao wamefanya juhudi kubwa sana, maamiri walio katika jumuiya hii hapa katika nchi ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu awabariki, naona wasimamie vizuri na mtambue kwamba wamepungua. Alikuwepo sasa hivi tungelikuwa hapa na nani, amiri wakati bin Hassan, leo hayupo na pengo lake alizibiki ndugu zanguni. Kuombe naona bwana kina Sheikh Saidi Nyange, yani Saidi Nyange, Allahu Akbar, amaghfilahu warahmahu kana vijana, yeye ndio hasa ndio Sheikh na ndio amiri wa huku na ni kaskazini Unguja. Tuwaombe na maamiri zetu msiwasahau bwana, wote hawa, Amiri Hafidh, Amiri Komba, Amiri Ali Khamisi, wote, Amiri Kasim, Amiri Dirisa, wote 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 maamiri kina Machano nani, wote Mwenyezi Mungu awabariki, awape kheri, awahifadhi, awasimamie, naona bwana, awanusuru na mitihani mbalimbali. Na mama zetu pamoja masufia huko, Mama Abdu na nini na wengine wote wake za maamiri waliokuwa katika nchi hii ya nani ya Zanzibar. Naona bwana amiri wetu, amiri wetu ambaye ni mwenyekiti Amiri Kombo, naona bwana aliondokewa pia na mkewe, nakumbuka hivyo mwaka jana, mwaka juzi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, kila mmoja akabidhi kwa Mwenyezi Mungu sasa kesi zake, alafu hapa Amiri Asadullah atatuhitimisha kwa kisomo. Ya Allah. Inshallah Mwenyezi Mungu azikubali juhudi za maamiri katika kazi hii. Al-Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, mwene yakini kwamba tunajibiwa dua yetu na Allah. Kwa hiyo tunyanyue mikono yetu tuitikie amin, manake Mungu kubali. Haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa Allah qabla kulli shay.
Amin.
La ilaha illa Allah ba'da kulli shay.
Amin.
La ilaha illa Allah zinata kulli shay.
Amin.
La ilaha illa Allah sa'da kulli shay.
Amin.
La ilaha illa Allah al-muhit bi kulli shay.
Amin.
La ilaha illa Allah yabqa rabbuna wa yafna kullu shay.
Amin.
La ilaha illa Allah fi qulubina.
Amin.
La ilaha illa Allah fi absarina.
Amin.
La ilaha illa Allah muhitatun bina.
Amin.
La ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
La ilaha illa Allah fi hayatina.
Amin.
La ilaha illa Allah fi mautina.
Amin.
La ilaha illa Allah fi quburina.
Amin.
La ilaha illa Allah fi hashrina.
Amin.
La ilaha illa Allah fi nashrina.
Amin.
La ilaha illa Allah tafrijan lilkurub.
Amin.
La ilaha illa Allah takfiran lidhunub.
Amin.
La ilaha illa Allah hatta naqla 'anil ma'asi wa natub.
Amin.
La ilaha illa Allah himayatuna.
Amin.
La ilaha illa Allah wiqayatuna.
Amin.
La ilaha illa Allah dawauna.
Amin.
La ilaha illa Allah shifauna.
Amin.
La ilaha illa Allah imanan billah.
Amin.
La ilaha illa Allah thiqatan billah.
Amin.
La ilaha illa Allah iqanan billah.
Amin.
La ilaha illa Allah wadi'atan 'inda Allah.
Amin.
La ilaha illa Allah hatta nalqa Allah.
Amin.
La ilaha إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin.
اللهم هب لنا منك دواء يذهب منا كل داء، وامنحنا قوة في الأخذ وسعة في العطاء، وهمة في القصد ويقظة في الدعاء، وقوة في الصبر على البلاء، ومكاء وكمالا في الرضا بالقضاء، وسعة الصدر عند معاملة الخلق، ومبالاة التوبة قبل وفاة الوقت، وجمال الستر في الحياة عند الموت، وسعة المغفرة عند الوفاة، وسعة المغفرة عند الحساب.
Amin. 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 Hati al-fakti. Amin. Amin.
ونور وجوهنا بالحياة، ولا تخزنا يوم العرض واللقاء. اللهم احفظ قلوبنا من القلق والاضطراب، وطهر أفكارنا من الشك والارتياب. اللهم بصفاء ضياء بهاء نور وجهك الكريم من كل مفتر جائر اتصمنا، وبسناء علياء كبرياء عزيز عز اتزاز عزك من كل ظالم غموش احتجبنا، وبقوة رهبة سطوة عظمة قدرتك اقتدارك من كل حاقد حسود استترنا، وبشواذ نار سعير جحيم أليم وبال نكال قهر مقت غضبك الشديد من كل شيطان مريد استعذنا، وبكريم رحيم حنان إحسان جميل فضلك من كل هم وغم تخلصنا. اللهم إنا نسألك نورا فياضا من أسمائك العلية، وسرا مدرارا من أسرارك القهرية، فلا يؤذينا إنسان ولا يسطو علينا شيطان. نيران غضبك مخترقة الظالمين، وشهوب صواعق قهرك أخذ المعتدين. أنت المذل القهار المنتقم الجبار، وأنت القابض الحافظ الضر المميت القهار. احتجبنا بحماية بسم الله الرحمن الرحيم، واكتفينا بكفاية فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وسترنا في ستر أمان ضمان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبإذن الله لا نخاف، وبفضل الله لا نضام، وحسبنا الله ونعم الوكيل، وحسبنا الله ونعم الوكيل، وحسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نسألك بأسمائك الذي فزعت الجن من مخافته، وتزلزلت الأقدام من سطوته، وخرست الأفواه من عزته، واقشرعت الجلود من هيبته، وانخلعت القلوب من رهبته، أن تحجبنا بكلماتك التامات وبأسمائك الحسنى المباركات من جميع أصناف الجن والأباليس والمردة والشياطين وجنود إبليس أجمعين. اللهم كف عنا آذاهم وشرهم يا من بيدك أمري وأمرهم، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، وحفظا من كل شيطان مريد، وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. اللهم أعذنا واسترنا وعصمنا أهلنا ومالنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا ومن حضرنا منه ومن غاب عن بال، ومن كل سوء ومكروه، ومن جميع المؤذيات الخارجة من الأرض والنازلة من السماء، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. اللهم احسبنا وأمسينا في حفظك وأمانك وحرزك وجوارك وسترك وضمانك، سالمين من المتاعب والأوهام، معافين من الأمراض والأسقام، آمنين من جميع العالم كلها، معصومين من شرورهم وعقلهم وخداعهم، محفوظين من حقدهم ومكرهم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن كل نفس لما عليها حافظ، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. اللهم احرسنا أهلنا ومالنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا ومن حضرنا منهم ومن غاب عن بال، من الشيطان الجن والشياطين الإنس، ومن شر عيون حاسدة وقلوب حاقدة ونفوس نافرة ووجوه عابسة. بالله الذي ملك السماوات والأرض Ala ila Allahi tasiru al-umur wa ufawwidhu amrana ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amrana ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amrana ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma atina min wasi'i rizqina al-halal ma tasauna wujuhana an ta'arrud dhulli su'al. Anta al-mu'ti al-wahhab الرازق بغير حساب. اللهم إنا لا نعتمد على أعمالنا بل نعتمد على فضلك وإحسانك، بل نعتمد على فضلك وإحسانك، بل نعتمد على فضلك وإحسانك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Rabbana, tukidhia haja zetu, tutatulie matatizo yetu, utuondoshie shida tulizo nazo, utukirimu kwa fadhila zako, utunusuru kwa nusra yako, utupe kheri katika maisha yetu, utubarikie kwa baraka zako na kwa baraka za mtume wako Muhammad. Ya Rabbi, mkusanyiko wetu huu tuliokutanika hapa, juhudi kubwa imefanyika ya Rabbi, na watu wametoa sadaka zao, wametoa mali zao, wametoa walivyo navyo, sio wametoa kwa sababu wanavyo, bali wametoa kwa ajili ya kukufurahisha na kukuridhisha wewe Mola wetu. Tunakuomba watukubalie wote waliotoa sadaka zao, uwape kila la kheri, uwaondoshee matatizo, uwaondozee huzuni katika mioyo yao, uwafungulie pale palipojifunga, uwaondoshee kila balaa, kila shari za usiku na mchana, uondoshee kila nakma, uondoshee kila husda. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa fadhili zako na kwa rehma zako na kwa utukufu wako, utujalie kila la ya kheri. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, sisi wote ni waja wako hapa, tuna shida zetu mbalimbali, tumetia nia katika shida zetu kuziwasilisha kwako. Tunakuomba tutakabalie, tunakuomba tutakabalie ya Rabbi, ututakabalie. Hatuna mlango mwingine wa kugonga zaidi ya mlango wako, hatuna maelekeo ya kuelekea zaidi ya kwako ya Rabbi. Kwako ndio maelekeo, kwako tumeelekea, tumeinua mikono yetu kwa ajili yako, tumeinua mikono yetu kwa ajili yako, tumeinua mikono yetu kwa ajili yako. Ewe mpaji, ewe mtoaji, ewe mwenye kutajirisha, ewe mwenye kuneemesha, hatuna mola mwingine zaidi yako. Wewe ndio mola wetu ya Rabbi. Tusikie vilio vyetu, tusikie maombi yetu ya Rabbi, utukunjulie riziki zetu, utuondoshee shida za aina mbalimbali, ututulie baraka katika kilimo chetu, utie baraka katika biashara zetu, utie baraka katika kazi zetu, utie baraka katika maofisi yetu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakuomba kila yule ambaye aliyetoa sadaka yake, ya Rabbi, wewe ndio unajua, wewe ndio unaelewa. Ya Rabbi, kwa nia hiyo ya Rabbi, tuondoshee madhila yote leo tu ya Rabbi, utupe kwa wingi tuweze kutoa tena na tena ya Rabbi, na utuwezeshe kuhudhuria katika ijtimai nyingine tutakapoitwa ya Rabbi, kwa fadhili zako na kwa rehema zako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tunaomba dua hii maalum kwa ajili yako, kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya nusra kutoka kwako. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa ajili ya serikali zetu zote zilizoko hapa Tanzania, kuanzia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu umpe nguvu na umwezeshe katika kutawala kwake, umpe uwezo na umpe moyo na umkunjulie yale anayotamani yaonekane katika nchi anayetawala. Na vile vile Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu mjalie kheri, umjalie afya, umjalie nguvu ya Rabbi, na uwepo wake uwe ni neema na baraka zaidi na zaidi, na ukunjue riziki zaidi na zaidi, utuondolee shida ya Rabbil Alamin. Na ndugu zetu, majirani zetu, mataifa mengine ya jirani kama Kenya, Mwenyezi Mungu jalia kheri, utuondoshee ukame, utuondoshee ukame, utupe mvua yenye baraka, utupe mvua yenye neema ya Rabbi, utuwezeshe, utuondoshee mashida tulionayo ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba, huu leo ndio usiku wetu wa mwisho katika mji huu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wenyeji wetu, tuna mkuu wa wilaya hapa, kuna mkuu wa mkoa, kuna wengine wote, kuna diwani waliojitahidi. Basi Mwenyezi Mungu unajua nia zao ya Rabbi, Wawezeshe na ondoshie mashida walionayo, na maamiri zetu wote kwa ujumla waliofanya kazi kubwa hii ya na wapishi wamepika chakula kwa tabu, wako waliokichota maji, wako waliokifanya huduma mbalimbali, na vijana wamehangaika hapa usiku na mchana, na wako waliosimama katika kutulinda kwa ulinzi. Ya Rabbi, tunakuomba kila mmoja wetu ya Rabbi mjalie kheri na umjalie baraka, umjalie neema ya Rabbil alamin, kwa rehema zako na kwa fadhili zako na kwa matukufu yako ya Rabbi, tunakuomba turudishe majumbani mwetu kwa salama, na tusafiri kwa salama, na turejee kwa salama na amani. Ya Rabbi, tunakuomba utuondoshee maradhi, utuondoshee maradhi. Tuna maradhi wengine hata yanakuwa hospitali hatujulikani tunaumwa nini. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tuondoshee maradhi, utuondoshee maradhi. Na wale walioomba waombewe dua, ya Rabbi, tunakuomba, unajua dhamiri zao huko majumbani na unajua shida zao huko majumbani waliko. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kama wana maradhi waponyeshe, na kama wana shida ya Rabbi watatulie. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wazee wetu, mashehe zetu, wazee wetu, maamiri wenzetu waliofariki, waliotangulia, ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu warahamu, uondoshee adhabu za kabri, wafanye makabri yao yawe yenye nuru, yawe makabri yao ni viwanja vya peponi, na sisi wote tujalie kuwa na mwisho mwema kwa fadhili zako na kwa rehema zako na kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya arhamar rahimin, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu, hivi ndivyo anatakiwa abembelezwe Allah. Tumeshamaliza na kufanya utaratibu wa namna hii nyumbani kwako bwana, uwe na muda pia wa kukusanya familia yako, mnamuomba Mwenyezi Mungu, na pia katika kumwomba fanya kama alivyofanya Ibrahim alayhi salam. Yeye aliambiwa atoe kitu anachokipenda, na Mungu amesema hivyo, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ibrahima aliambiwa achinje mtoto. Ndugu zanguni, ingebakia hiyo sunna mpaka leo ingekuwaje? Kwamba ikawa kila siku, kila mwaka uchinje mtoto, itakuwa namna gani? Lakini Mungu alimbadilishia akampa badala. Sisi tunaambiwa tutoe hiyo noti na shilingi, lakini inakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Waislamu. Inakuwa namna gani? Fanya hizo sadaka unanuia kwa watu wako walioondoka, na mambo ya maradhi inaondoa hiyo.
Nadhani tunashukuru tumepata dua kwa viongozi wetu, Allah awabariki. Tunaendelea na salamu zetu mbalimbali. Tuna salamu ya kutoka kwa Darweshi Mbano, Darweshi wa Kahama. Tuna Sheikh Brantanye, mwisho atamalizia mkubwa Hamisi. Darweshi wa Kahama, karibu. Sijui dakika tano tano, maana watu naona kama wanakimbia kimbia. Watu wameshachoka wanaondoka. Na
Wewe badala ya kuandaa watu kwamba watoe sadaka kwa ajili ya dua, ukakaa kimya.
nani?
Unasema kuandaa watu kutoa sadaka kwa ajili ya dua, ilikuwa inatakiwa waambie watoe sadaka kwa ajili ya dua.
Sasa si inakuwa siku hizi wanaleta ukakasi.
Nakwenda hapo nafuata kitu kidogo lakini nipo.
Eh?
Nakwenda hapo nafuata kitu kidogo lakini nakuja sasa hivi.
Na mimi namfuata meya ananiita.
Alafu nimekuja leo na Kahama, naona kuna vijana wetu wako hapa. Sasa ningefikishaje salamu kama nimefika? Kwa hiyo Kahama, najua sisi mnatutegemea sana Zanzibar, mchele wetu mwingi unakuja Kahama, eh? Ndugu zetu wengi zao kwa kule Kahama, tumeshaozesha mabinti zetu wengine wako huko na nyinyi wazee. Kwa hiyo tumeshapata udugu na mshikamano, na ndio maana tulikuwa pesa kuja sisi kuungana nyinyi. Kwa tukaona si vizuri Kutoka bila kutoa hata salamu, kwa sababu salamu ndio kiunganisho. Mashekhe wamezungumza wengi sana hapa Na Mtume sallam alipofika Madina alifundisha mamani. Katika hotuba yake ya kwanza alifundisha mamani, afshu salam, toa salamu, wa ati'im tuama, kulishana chakula, wasu rahma, na kuunganisha udugu, wa kumbilai wanasu niyam, na kusimama usiku watu wamelala. Mambo muhimu Mtume alifundisha haya na ndio mambo ambaye dunia nzima sasa wanategemea mamani ya Mtume sana. Ni hotuba fupi lakini ina maunganisho makubwa sana. Kwa mimi nimeomba nitoe salamu, na ndio salamu hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimemaliza. Nimemaliza. Asikupewa nafasi ya kutoa wazi. Yuko wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilantani. Ya njoo toe salamu bana. Au nani mmemweka mmemchagua? Waalike watu Nzega watafanya tena jitimai.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghuri mayamin wa man tabi'ahum bil ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nitoe shukrani zangu za dhati. Hii nafasi nimeipata, nilitakiwa niipate nikiwa Nzega, kuwashukuru Wazanzibari walijitahidi kuhudhuria kwenye ijtimai ya kimataifa iliyofanyika Nzega. Pale mimi nilikuwa mdogo, ndio maana sikupata nafasi ya kuzungumza. Pamoja kuwa mnaniona harakati nyingi nazifanya mimi. Amir Ali, kwa ule mwitiko ambao mliofanya kuhudhuria Nzega umetuvuta sisi, na sisi tumekuja ijtimai hii ya Kidoti tukiwa na msafara wa watu 13. Insha Allah, tuseme insha Allah, na watu wa Nzega mnaniona, mwaka ujao tutafika hata zaidi ya 100. Semeni insha Allah. Mimi niseme hivi, Bwana Ali, Amiri Ali na Bwana Amiri, maamiri wa Zanzibar, sisi Nzega tumekuwa partnership na Zanzibar. Tumehudhuria ijtimai ya Kidoti mara mbili, ya Kianga Mwera mara mbili, lakini tumehudhuria ijtimai ya Pemba mara mbili. Lakini mimi nayesimama mbele yenu nimehudhuria ijtimai moja mwaka 97 98 nikiwa natokea Kigoma, nikiwa na Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Ile ilifanyika kama sio Fuoni itakuwa Mwanakwerekwe. Ilikuwa ni ijtimai moja, ilikuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo nimetoa shukrani hizo Mwanakwerekwe, nikiwa na kiongozi wetu alikuwa ni Sheikh Musi Idris Abdul Muhsin Kitumba. Wakati huo sijafika Nzega, nikitokea Kigoma. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati, na sisi tuko tayari bega kwa bega na ninyi kuwaunga mkono. Lakini nitoe salamu kwa ndugu zangu wa Kenya, walikuja Nzega wakiwa ni makundi kwa makundi. Sisi tumeazimia insha Allah kule Chumani tunakwenda na basi. Semeni insha Allah, semeni insha Allah. Nilikuwa nataka kusema jambo wakati DC akiwa pale. Ukiitaja Nzega, Nzega ina mahusiano makubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Nzega anapatikana waziri wa kilimo, ni miongoni mwa wafadhili wanaotufadhili sisi. Mheshimiwa Hussein Bashe ni miongoni mwa wafadhili wanaofadhili na waliofadhili ijtimai ya kimataifa Nzega. Tumswalie Mtume Muhammad. Ni miongoni mwa wafadhili waliofadhili ijtimai ya kimataifa Nzega. Hii hela iliyotajwa ya madirisha yeye alitoa kwa ajili ya ijtimai, sio kwa ajili ya madirisha. Semeni la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lakini pale Nzega tuna kiongozi mwingine mwandamizi Ali Salum Hapi, na yeye ni miongoni mwa wafadhili na ufadhili tunapokuwa na harakati za ijtimai. Kwa hiyo nilikuwa nataka kumtanabahisha Amiri Almasi ajue kwamba Nzega mna hazina, lakini nimeahidi kwamba sisi bado hatujapata markaz. Tukitoka tumekuja Zanzibar kujifunza, tumekuja, hatujaja kwa ajili ya jitimai, tumekuja kujifunza. Tumepata somo kubwa sana, na naomba wale mliotoka mikoa mbalimbali, hili somo la leo kwa ajili ya Zanzibar kama walivyosema Wakenya, na sisi tujifunze, kwa sababu moja, tumekuta kuna uhusiano kati